Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Kenneth Nollo, mbunge wa Bahi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Bahi naomba nipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, ujenzi na uchukuzi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Msongwe, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, mbunge wa Bahi, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Bihawana Chali hadi Sanza Manyoni ni barabara ya mkoa inayojulikana kwa jina la Bihawana Chidilo Chipanga Chali Igongo, ambayo ina urefu wa kilomita 69, ambayo inaunganisha wilaya za Bahi na Manyoni kupitia Sanza. Serikali inaendelea kutafuta fedha ili kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Wakati serikali ikiendelea kutafuta fedha za kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, wizara yangu kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS inaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Katika mwaka wa fedha wa 2021/22 shilingi milioni 759.252 zimetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Sehemu B, Mheshimiwa Spika, kuhusu kuinua TUTA eneo la Chali, serikali imefanya kazi zifuatazo. Katika mwaka wa fedha wa 2019/20 serikali imejenga karavati kubwa na kuinua TUTA lenye urefu wa mita 500. Katika mwaka wa fedha wa 2020/21 serikali imejenga makaravati makubwa mawili na kuinua TUTA lenye urefu wa mita 100. Vile vile katika mwaka wa fedha huu wa 2021/22 serikali imepanga kunyanyua TUTA lenye urefu wa mita 500 ambapo mkataba wa kazi huu upo katika hatua za kusainiwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nollo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu wa barabara hii, wabunge wengi waliopita upande wa Bahi na upande wa Manyoni wamekuwa wanaulizia kuhusu umuhimu wa barabara hii, na majibu ya serikali yamekuwa ndo hayo kwamba tunatafuta fedha kwa ajili ya usanifu yakinifu na ile nyingine aliyoisema. Sasa Mheshimiwa Spika, sasa tena niulize hapo, je, ni lini fedha ya usanifu yakinifu itapatikana? Manake ndo hayo hayo miaka yote. Sasa ile ya usanifu yakinifu na ile nyingine, ni lini fedha itapatikana? Lini fedha inapatikana? Upembuzi yakinifu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye majibu ya sehemu B, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Waziri afanye ziara ili aweze kupata uhakika kabisa na alichokijibu hapo. Mimi mwezi wa 4 nilikesha pale pale barabara ilijifunga na kinachojibiwa hapa sicho kilichofanyika. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Naibu Waziri baada ya bunge hili hebu akafanye ziara aweze kuona na mwenyewe awe na picha halisi ya eneo lile. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Ungemsubirisha kidogo mvua inyeshe alafu ndio uende naye. Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Msongwe, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, mbunge wa Bahi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni lini serikali mwaka huu wa fedha imetenga shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuanza kazi hii? Lakini swala la kutembelea hilo, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba niko tayari kutembea hiyo eneo kwa sababu ni eneo hili hili tu. Nitakapokuwa naenda kaskazini basi nitapita barabara hiyo na nitamjulisha ili tuweze kukagua pamoja naye hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.